Jambo la kwanza, shetani hawezi soma fikra ndani ya nyoyo za binadamu. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 8 mstari wa 20 wa 39 inasema hivi: basi usikie huko mbinguni makao yako, ukasamehe ukatende, ukampe kila mtu kwa kadri ya njia zake, wewe ujuae moyo wake, maana wewe pekee yako ndiwe uijuae mioyo ya wanadamu wote. Basi shetani hawezi akasoma fikra ndani ya nyoyo za binadamu sisi, kwanza mimi na wewe. Ni Mwenyezi Mungu tu ambaye anaweza fanya mambo hayo, maana shetani haezi chochote hapo. Yeye anachokifanya ni kukuletea tukajaribio kadogo, ili kukiangukia ndani, basi hapo umepotea. Na jambo la pili, shetani hawezi jua wakati ujao. Ni Mungu tu ambaye anajua wakati ujao. Katika kitabu cha Isaya mlango wa 46 mlango wa 9, mstari wa 9 hadi wa 10 inasema, kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi, nitangazaye mwisho tangu mwanzo, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado nikisema, shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Hapa inashauri kwamba Mungu ndiye anajua wakati uliopita, wakati wa sasa na wakati ujao. Shetani wala hajui chochote hapo. Yeye ni pitapita zake tu huku na huku, akitafuta ni nini atakachokuingilia katika binadamu, akudanganye wewe au mimi ili tuanguke dhambini. Yeye husoma mienendo zetu, ila niliposema hapo mwanzo, hawezi soma fikra zetu kamwe, ila husoma mienendo za binadamu na kutambua ni lipi ambalo atakuja nalo kukushauri wewe ama kukudanganya wewe, yule muongo mkubwa sana. Na jambo la tatu ndio hili, shetani hawezi kutenganisha upendo wa Mungu kwa binadamu yeyote. Shetani wala hawezi kutenganisha upendo wa Mungu kwa binadamu yeyote. Kitabu cha Warumi mlango wa 8 38 hadi 39. Kitabu cha Warumi mlango wa 8 mstari wa 38 hadi 39 inasema, kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chote hakitaweza kutenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Nasikia 39 inasema kwamba wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chote hakitaweza kutenganisha na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Basi hapo tunapata ukamilifu kwamba shetani hawezi kutenganisha upendo wa binadamu na Mungu. Mungu ndiye muumba wa kila kitu. Upendo ndiye anayetupa, anatupenda sisi jinsi tulivyo, hata kama sisi ni watenda dhambi. Ila kama ukijua ni mtenda dhambi, basi yapata kutubu ili kuongeza upendo wa Mungu mwingi juu yako. Ila shetani hawezi kutenganisha upendo wako kati ya wewe na Mwenyezi Mungu. La tano shetani hawezi kulifanya ni hawezi kuumba wala kupeana uhai. Shetani hawezi umba na kupeana uhai. Mlango ama kitabu cha Yohana mlango wa 10 mstari wa 10 Inasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Haya ni maneno ya Yesu anayoyazungumza katika wana wa Israeli akiyasema kwamba eti mwivi yeye huja tu aibe na kuharibu, bali yeye anakuja kupeana uzima, kisha nao wao nao tele. Shetani hawezi kuumba wala kupeana uhai. Njia yake tu, kazi yake ni kuharibu. Wazungu wanasema a destructive angel. Satan is a destructive angel. Yeye kazi yake ni kuharibu chenye Mungu ameumba, lakini hawezi kuumba wala kupeana uhai. Na jambo la tano ndio hili ambalo binadamu wengi pia hawajai wala kulitambua kiundani. Sasa linasema shetani hawezi shindana na nguvu za msalaba, maana Yesu alisulubishwa katika msalaba kwa ajili ya dhambi za binadamu ili kuokoa mimi na wewe. Hivyo basi nguvu zilizoko ndani ya msalaba shetani hawezi hata kidogo. Tutasoma katika kitabu cha Wakolosai mlango wa 2 mstari wa 15 unasema, akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkongo wa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Hapo tumepata ukweli. Basi kufika hapo najua kwamba ushaipata sasa kuelewa ni nini naweza kuzungumza. Na jambo la sita, shetani hawezi kulazimisha kuingia katika dhambi. Shetani hawezi kukulazimisha kuingia katika dhambi. Yakobo kitabu cha kwanza, Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 14 hadi 15. Yakobo mstari wa 14 hadi 15 inasema, na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele. Shetani ana mwisho wake na anajua muda wake ni mfupi sana. Basi hivyo anajaribu kufanya lolote ile ili aweze kudanganya wewe ili uanguke dhambini, muwe pamoja naye wakati wa mwisho. Jichungeni sana na maneno ya shetani na tabia zake pia. Na Mungu alitupa uwezo mkubwa zaidi ili tuweze kujisaidia na kujua jinsi ya kutembea katika ulimwengu huu. Alitupa hekima ambayo ni kubwa sana. Je, kwa haya mambo tumeyazungumza kwamba shetani hawezi soma fikira za nyoyo zako, hawezi jua wakati ujao, hawezi kutenganisha upendo wa Mungu kati yako wewe, hawezi pia kupeana uhai na wala kuumba, pia hawezi shindana na nguvu za msalaba, na pia hawezi kulazimisha kuingia katika dhambi, na pia hawezi badilisha iliyopangwa na Mwenyezi Mungu, bali hawezi badilisha matokeo. Kwa haya yote tuliyosema haya saba, basi shetani hawezi hata kidogo, bali vitu zake zote hufanywa na mipango yake mwenyewe ili aweze kukuangusha wewe na mimi, ili tuwe ndani ya dhambi. Kumbuka, ana uwezo wa kufanya chochote na ana nguvu mingi zaidi, lakini hayo ndiyo mambo yeye hawezi kuyafanya. Yeye ana vikomo, yani he has the limit. Basi tumheshimu na tumwabudu Mwenyezi Mungu na tuishi katika utukufu Wa Mwenyezi Mungu.